Nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana wanahabari kwa kujumuika nasi leo kwa ajili ya kuwapa habari wa Tanzania kwa ujumla. Na niseme leo ni siku ya kipekee kabisa na siku maalum kabisa kwa wanayanga na taifa kwa ujumla, kwa kuwa Young Africans leo inaingia mkataba na Umoja wa Mataifa kupitia UNICEF. Historia hii inaandikwa kwa kuwa ni klabu ya kwanza katika ukanda huu, huenda ikawa ni Afrika Mashariki, kwa klabu ya mpira wa miguu kuwa na mkataba sahihi kabisa wa kufanya kazi na Umoja wa Mataifa. Hii ni heshima kubwa sana kwa klabu yetu ya Young Africans kuandika historia hiyo. Lakini je, mkataba huu ni kitu gani? Mkataba huu kwanza mimi nieleze umma wetu wa kwamba ni matunda ya mahusiano kati ya Young Africans na kampuni ya Jackson Group. Na siku kadhaa iliyopita, klabu ya Young Africans ilisaini makubaliano ya ushirikiano wa kibiashara wa kutengeneza masoko kati ya klabu ya Young Africans na kampuni ya Jackson Group ikiwa chini ya Kevin Twisa. Mkataba ule ulikuwa unakwenda kufungua milango ya mahusiano ya kibiashara kati ya partners watakaokuja kufanya kazi na Young Africans, na Jackson Group walibeba dhamana hiyo. Leo tunakwenda kusaini mkataba wa kwanza ambao ni matunda ya mahusiano kati ya Young Africans na Jackson Group. Mkataba huu ni kati ya klabu ya Young Africans na Umoja wa Mataifa kupitia UNICEF. Young Africans inakwenda kusign partnership na UNICEF, na wote mnafahamu kabisa historia yetu ya klabu ya Young Africans katika miaka ya hivi karibuni ya kuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza mahusiano kati ya Young Africans na jamii ambayo inatuzunguka. Kama inavyojinasibu, klabu hii ni klabu ya wananchi. Tumekuwa tukifanya majukumu mengi sana ya kijamii ambayo yanakwenda kuigusa jamii moja kwa moja, specifically katika siku ambazo tunaelekea kwenye michezo yetu, hususan tukiwa nje ya Dar es Salaam, na hivi karibuni pia tumeanza tukiwa Dar es Salaam. Klabu ya Young Africans imetengeneza mfumo ambao unakwenda kuirudisha kwenye jamii kupitia mahusiano na kampuni ya GSM Foundation. Mahusiano hayo yameivutia sana UNICEF na Umoja wa Mataifa kwa ujumla, na kuona klabu hii ni klabu ambayo inaweza kuwa na athari kubwa sana katika kujenga na kufanikisha miradi ambayo inakwenda kwenye jamii. Kupitia hapo, klabu ya Young Africans ikapewa nafasi ya kuwa partner wa UNICEF katika miradi mikubwa ambayo inaigusa jamii moja kwa moja. Na hivi leo mkataba huu ambao tunakwenda kuisaini utakwenda kuiunganisha miradi ya UNICEF na jamii kupitia projects mbili kubwa. Project ya kwanza ni chanjo ya Uviko 19 ambayo ni global pandemic, wote tunafahamu ni janga la ulimwengu kwa sasa, na duniani dunia nzima imekuwa ikipigana vita ya Uviko 19. Na UNICEF waliona Young Africans inaweza kuwa ni sehemu kubwa sana ya kufanikisha mradi huu wa kiafya kwa Watanzania. Wote tuliona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni mwananchi wa kwanza kufanya chanjo ya Uviko 19. Nasi kama Young Africans tumepewa jukumu sasa la kupeleka elimu juu ya chanjo ya Uviko 19 kwenye jamii ya Watanzania. Lakini tumeona kuna janga jingine kubwa duniani ambalo limeshaanza kutangazwa, na nchi kama ya Uganda imedeclare kwamba kuna ugonjwa wa Ebola umeshaanza kuingia. Kupitia hapo, Young Africans inakwenda pia kufanya kazi na UNICEF katika kutoa elimu juu ya ugonjwa wa Ebola. Miradi hii mikubwa miwili ni miradi ambayo inakwenda kuigusa jamii moja kwa moja, na UNICEF waliona partner ambaye anaweza kufanya kazi hii kubwa ya kutoa elimu juu ya magonjwa haya ambayo ni global pandemic si mwingine bali ni Young Africans. Na sisi leo tunayo furaha kubwa kuwa sehemu ya kufanya mambo ambayo yanakwenda kuigusa jamii yetu moja kwa moja, lakini pia kutambuliwa na Umoja wa Mataifa kwamba ni club ambayo inaweza kuwafikia wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana Jackson Group kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kulikuwa kuna kazi kubwa nyuma ambayo imepelekea Young Africans kukaguliwa kwenye mahesabu yake, kukaguliwa kwenye utendaji wake, kukaguliwa kwenye structure ya administration yake ili kuweza kufanya kazi na Umoja wa Mataifa. Haikuwa kazi rahisi, Tumeweza kufanyiwa assessment za kadhaa na mashirika makubwa ya kimataifa duniani ikiwemo PwC, na usaili huo umekwenda kuipa credit kubwa sana klabu ya Young Africans kwa kuanza kuonyesha ni klabu inayofuata taratibu, inayocomply na sheria za nchi na kuweza kuwa na hati safi inayoweza sasa kutupa sisi nafasi ya kufanya kazi na Umoja wa Mataifa. Kazi hiyo imefanywa chini ya Jackson Group na CEO wetu wa klabu ya Young Africans katika kupata hati safi ambayo leo UNICEF wako tayari kufanya kazi na sisi. Lakini washukuru UNICEF kwa kuiamini klabu ya Young Africans kupewa jukumu la kufanya kazi kubwa ambayo inakwenda kuokoa maisha ya kizazi cha sasa na kijacho kupitia kufanya chanjo na kuraise awareness ya maradhi haya makubwa. Nawashukuru sana, na leo wanahabari mtaweza kushiriki nasi katika kuona mkataba huu ukitiwa saini. Asanteni sana.
Habari za asubuhi. On behalf of the UNICEF representative, I'm very pleased to be here at this very important event, which is the launching of the partnership between UNICEF and the Yanga Club. UNICEF intends to leverage all partners and all important partners to fight against COVID-19 and to support the government of Tanzania in protecting in its community against COVID-19 by vaccinating all the eligible population aged 18 and others against COVID-19 vaccine, COVID-19. UNICEF has partnered with Yanga Club as part of the an event-based intervention that intends to save lives by raising awareness on the importance of COVID-19 vaccination using sport activities. So additionally, this partnership will also enhance the dissemination of important information on preventive measure against the transmission of the Ebola virus disease in Tanzania. You know that we have the outbreak in Uganda, so we are preparing to respond to this Ebola outbreak. So as part of this partnership, we intend that by the end of the 6-month campaign, the partnership will have a result in increase the uptake of COVID-19 vaccination, but also to increase awareness on preventive measures against this Ebola disease. So congratulations, Yanga Club, for organizing this press conference to share the 6-month intervention. And we hope that by the end of the partnership, we will have a great result to show. Thank you so much. Hongera sana and asante sana.
Asante sana. Thank you. Na niseme kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Leo kusaini mkataba na UNICEF kunatupa sisi Young Africans credit kubwa sana ya kwamba kama tunaweza kupartner na Umoja wa Mataifa, maana yake hakuna mtu ambaye tunaweza kuwa tuko chini ya specifications zake au requirements zake. Wote mnafahamu United Nations hawezi kufanya kazi na watu walaghai, hawezi kufanya kazi na watu wezi, hawezi kufanya kazi na uongozi ambao hauko imara, hawezi kufanya kazi na watu wababaishaji. Uwezo wa kuchambua wa UNICEF kufanya kazi na watu sahihi ni mkubwa mno, na hawezi kuingia katika mikono ambayo sio salama. Kwa muktadha huo, leo Young Africans kusign agreement na UNICEF kuna kwenda kufungua, kuiongezea level club ya Young Africans ya partnership. Unakwenda kuiongezea uaminifu club ya Young Africans na investors yote ambaye atakuja kufanya kazi na sisi. Na mwisho wa siku, yoyote ambaye tutamapproach kupitia Jackson Group, tutakuwa tuna uwezo wa kumfikia kwa ukaribu zaidi, na most of the specification ambazo huyo mtu atakuwa nazo obvious zitakuwa zinapitwa na specification ambazo UNICEF na Umoja wa Mataifa kwenye kufanya nao kazi. Kwa hiyo inshallah kupitia hapa mikataba kama hii tutakwenda kupata investors wakubwa zaidi ambao wanaweza kuja kufanya kazi na sisi na mwisho wa siku kutekeleza mradi wa miundombinu.